Wakati joto la uchaguzi likiwa linaelekea kileleni kuelekea Oktoba 28 mwaka huu, ambapo ndipo itakuwa siku ya uchaguzi mkuu nchini Tanzania, Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Dr. Wilson Mahera akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma ametahadharisha baadhi ya wanasiasa wanaoeneza taarifa za upotoshaji.
Sasa tunashangaa kwamba baadhi ya vyama vya siasa vimesikika kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii vikitoa tuhuma za uwepo wa mamilioni ya wapiga kura hewa na maelfu ya vituo vya kupiga kura hewa. Vituo vya kuandikisha wapiga kura vilikuwa 37,814, lakini vituo vya wapiga kura sasa wanakokwenda kupigia kura ni 80,155 kwa upande wa Tanzania bara, na sisi NEC tunatumia vituo 1310 na 1412 upande wa Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo hatuna na hivyo vituo, idadi ya vituo hivyo tumeshawakabidhi vyama vya siasa wanavyo. Na kama mtu anasema kuna vituo hewa, avizalishe, avilete, asipovipeleka basi atawajibika kwa maneno yake ya uchochezi pale sheria za nchi nyingine zitakapokuwa zinateki mkondo wake.
Katika hatua nyingine, Dr. Mahera amewataka wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo kuhakikisha vifaa vya uchaguzi vinasambazwa katika vituo vyote kwa wakati ili kuepusha migogoro inayoweza kuhatarisha uvunjifu wa amani.
Vifaa vimeshafika huko. Na kule kwenye majimbo tumetembelea baadhi ya majimbo, wasimamizi wa uchaguzi wamejipanga vizuri, wameshapanga vifaa kwa mujibu wa kata na vituo vile. Na wengine sasa wanajipanga kuvisafirisha kuvipeleka kwenye vituo husika na kata husika. Kwa hiyo tulikuwa tunasihi kwamba pia wasimamizi wa uchaguzi kwenye hizo ngazi za majimbo watusaidie, kama vile ambavyo tume huku taifa imeshavishusha, basi na wao watumie siku ya leo, kesho na kesho kutwa kuvifikisha kwenye vituo kusudi kusije kawepo na ile changamoto ya kuchelewesha vifaa. Kwa hiyo.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa Baraza la Wanasiasa Tanzania Mheshimiwa John Shibuda akizungumza ikiwa ni siku chache kabla ya Tanzania kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu, amewaasa wagombea wa nafasi zote za uongozi kujiandaa na kupokea matokeo ya ushindi ama kushindwa.
Nasaha hizi ni za mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa za kushauri kila mgombea na kushauri kila chama cha mgombea wawe kisaikolojia na fikra tulivu za utayari wa kupokea matokeo ya kushinda ama kushindwa kupata ushindi wa nafasi zinazoshindaniwa kwa viti vya udiwani, viti vya ubunge na kwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa rais wa Tanzania visiwani mwaka huu 2020.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.